Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Mbarikiwe. Mna amani, mna furaha. Yesu ni Bwana. Amen. Maombi, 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 maombi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Tuko mahali hapa, mahali ambapo Bwana ametupa kuwepo kwa maombi. Tumekuwa na maombi eneo hili karibuni kwa miezi mitano, tangu mwezi ule wa tatu tarehe, mwezi wa pili tarehe 27 hata mwezi wa nane sasa. Hili ni eneo ambalo tulikuwa tunaombea na tulitengeneza vibanda hivi kwa ajili ya maombi. Tulikuwa na vibanda kama vibanda vitatu hivi. Tulikuwa na vibanda kama vitatu. Cha kwanza ni hiki, mahali ambapo watu walikuwa wanaingia kwa zamu kuomba, wanaingia kwa zamu kuomba kila wakati na kila siku. Na hili ndilo eneo lenyewe kabisa. Hapa ndipo eneo la maombi. Huku ndani ndiko watu walikuwa wanakaa kwa ajili ya kuomba. Unajua, kumtafuta Mungu kunahitaji gharama kubwa sana, sio jambo jepesi na rahisi. Hiki ni miongoni mwa vibanda, ni mlimani huku maeneo yenyewe ni mlimani, unaweza kuona mlima huku, watu ambapo watoto wa Mungu walikuwa wanamuomba Mungu. Lakini pia kulikuwa kuna kibanda kingine hicho hapo kama unachokiona kwa mbali, na chenyewe ilikuwa ni kibanda, maanake watu walikuwa wanaingia kwa zamu huku, wanaingia kwa zamu kuomba, wanaingia kwa zamu kuomba, tena kwa furaha kabisa, usiku na mchana, kwa masaa yao kama walinzi. Hili ndio eneo lenyewe kabisa, na hapa walikuwa wanaingia kuomba. Unaona huku ndani ndivyo ilivyokuwa wanapoingia watoto wa Mungu kuomba huku. Unaweza kuona hapa imetengenezwa vizuri, ni porini, wanaomba, wengine wanakaa kwenye mito kama hii. Unaona mito kama hii, wanakaa wanaomba. Ukweli kuomba sio kazi rahisi, kwa zamu, kwa furaha. Kuna mbu, na tulikuwa tunatumia hizi taa za sola. Unaweza kuona hapa, hii ni taa ya sola ambazo zilikuwa zinatusaidia kuweza kuomba na kuona. Kwa kweli ilikuwa ni hali nzuri ya kimungu ya kufurahisha sana. Hii ndio eneo lingine ambalo watu wa Mungu walikuwa wanaomba. Tulikuwa tunaomba katika hili eneo. Tunamtukuza Mungu kwa sababu kwa miezi hii mitano tuliokuwa tumekaa hapa kuomba, tumeona matendo makuu ya Mungu akitutendea. Tumeona matendo makuu ya Mungu. Angalia miamba hii na majabari haya makubwa, mahali ambapo watu walikuwa wanamuomba Mungu. Angalia, hili ni eneo kwa ajili ya kutunza mazingira, ni eneo la choo. Hiki ni choo ambacho watoto wa Mungu walikuwa wanatumia. Unajua, lazima tutunze mazingira. Sisi ni mashahidi wa Mungu, sisi ni mashahidi wa Mungu. Lazima tuwe watu waaminifu wa kutunza mazingira. Hili ni eneo la choo, na hawa ni baadhi ya waombaji ambao tunapokuwa tunamaliza siku hii ya leo, hili eneo basi wako tayari na furaha kabisa. Ukiwatazama wanabashasha, wamefurahi wenyewe na vilemba vyao. Basi Mungu wa mbinguni anaendelea kuwabariki. Na yule pale ni mchungaji na vijana hawa wakina Samueli wako hapo kwenye majabali hapo, unaona usiku wanaomba, mchana wanaomba kwa zamu, na wengine hapa wanatengeneza mazingira. Unajua tumbo ni muhimu, na hili lilikuwa ni kama hema kubwa kwa ajili ya kukutania kwa maombi ya pamoja, lakini pia mahali ambapo wengine walikuwa wanalala kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kusubiri zamu zao, kwa ajili ya kusubiri zamu zao. Unaona, na huo ni mlima ambao watu wakati mwingine walikuwa wanakwenda kuomba huko juu kabisa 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 kabisa. Hii ni hema zuri, hii hema zuri kabisa, mahali ambapo walikuwa watoto wa Mungu wanaomba. Tazama, wana gesi, kuna baridi sana, wakati mwingine wanachemsha maji ya kunywa usiku au chai kwa ajili ya kupata mazingira mazuri. Unaona eh? Unaona kuna meza ya kusoma kabisa huku, wanaingia kusoma wakati wanasubiri, wanatafakari, wakati mwingine wanajipumzisha hapo. Unaona baadhi ya vigodoro hivi ili wapumzike kwa ajili ya kusubiri zamu zao. Tulikuwa tunaomba kwa kufata malango, kwa kufata malango, kwa kufata malango, lango la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Na hema lingine mahali ambapo watu walikuwa wanaomba wanakaa ni hili hapa. Hema jingine lilikuwa ni hili hapa kama unavyoliona, kama unavyoliona.
Ya hiki kilikuwa ndio kiti. Wakati mwingine mchungaji anakaa hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hapa palikuwa kama bonde, kwa hiyo wanaingia kwenye hema hili, wanaingia ndani humu. Hili ni hema. Angalia pori hili, angalia pori hili, angalia pori hili jamani, hili pori. Lakini kumtafuta Mungu ni gharama, kumtafuta Mungu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo, unapoamua kumtafuta Mungu usipate shida, usione tabu, usione tabu. Wakati mwingine tulikuwa tunaletwa kwenye zamu zetu na kigari hiki, na kigari hiki. Angalia mazingira haya. Wakati mwingine tunataka kuwa na maji huku porini, hakuna mabomba hapa, ni porini, lakini lazima kuwe kuna maji hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini Mungu wetu amekuwa mwema na amekuwa baraka, baraka sana. Tunakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa huku, lakini tazama maajabu ya huku, tumeua majoka mengi. Ili hii unayoiona hapa, hii hapa kama njia, hii kama njia unayoiona hapa, huu ni mburuzo wa nyoka. Joka kubwa sana lilikuwa lilipita hapa tukiwa tuko katikati ya maombi. Lilikuwa joka kubwa sana, joka kubwa sana. Lakini kwa msaada wa Mungu na kwa neema ya Mungu, Mungu alitusaidia tukatoka salama, halikutuzuru kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi watu walivyo na furaha namna hii. Angalia watu wanavyocheka na kumchekelea Mungu wakiwa kwenye maombi. Ya hili ni kwenye hema yao, mahali ambapo walikuwa wanakaa kumwomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ni sehemu ya documentary. Labda niwaulize, mlikuwa mnayasikiaje maombi? Maombi yalikuwa yanawapa nini mnapokuwa kwenye maombi?
Maombi.
Tunamshukuru Mungu, maombi yalikuwa ni mazuri na tulikuwa tunaomba kwa furaha kabisa. Tukiamka wengine wanaanza maombi saa 11 mpaka saa 3, lakini wengine wanaanza saa 3 mpaka saa 7 na wengine wanaanza saa 7 mpaka saa 11 alfajiri. Lakini tulikuwa tukiomba kwa furaha kabisa na kwa ushindi, hatujali kwamba ni usiku wa manane, tulikuwa tunaomba, hakuna anayepata uoga wala kuogopa chochote. Bwana alikuwa ametufunika kwa utukufu wake. Tunamshukuru Mungu na tunamtukuza Mungu kwa maombi tuliomba kwa muda wa miezi 5 mahali hapa. Tumepata ushindi mkubwa sana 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 na ujasiri mkubwa sana. Tunamtukuza Mungu.
Ya mlipoona yule joka, mlijisikiaje? Mliogopa kuendelea na maombi ama mlikaza buti kusonga mbele?
Hata kama tulipoona ile joka kubwa ambayo ilikuwa likipita, ilikuwa inapita nyuma ya hili hema tulipo hapa, ndipo ambapo ilikuwa inapita. Lakini hatukupata woga wala hatukuogopa. Tuliendelea kuomba, na wakati inapita tulikuwa kwenye maombi, ilikuwa ni usiku wa manane. Lakini hatukuogopa na tuliendelea kutiwa moyo kwa sababu joka lilipita, lakini halikutudhuru kwa namna yoyote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Je, vitisho vilikuwa ni joka tu au kulikuwa kuna vitisho vingine?
Vitisho, tulipata vitisho vya joka lilikuwa likipita mahali hapa, lakini wanyama wengine walikuwa wanapita na kuzunguka mahali hapa, lakini hata watu pia walikuwa wanashangaa wanapotuona tumekaa huku polini, wanakuja kuuliza kwamba mnafanya nini, kuna nini. Lakini hatukupata hofu na woga wowote wa kuacha kazi ya Mungu. Tuliendelea na kazi ya Mungu bila kuogopa.
Je, mlikuwa mnaomba hamfanyi kazi yoyote ama mlikuwa mmejiwekea utaratibu wa kufanya kazi nyingine na kuja kuomba?
Kwenye maombi tulikuwa tuna utaratibu, na ndio maana kulikuwa kuna zile zamu. Kuna ambao walikuwepo mahali hapa kambini muda wote, na kuna ambao walikuwa wanafanya kazi zao, wengine wako maofisini wameajiriwa, wengine wanafanya kazi zao binafsi, lakini pia kwenye maombi wanahudhuria kwa zamu zao kama kawaida, kwa uaminifu kabisa. Walikuwa waaminifu kabisa.
Okay. Sasa wewe unayesema una kazi gani nyingine ili watu wajue, wanaweza kusema ukishaokoka basi unakuwa tu mvivu hufanyi kazi yoyote.
Ninapenda kumshukuru Mungu. Mimi pia nina kazi yangu ya ushonaji. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya kazi yangu ya ushonaji na pia ninakuja kwenye maombi, ninahudhuria zamu yangu kama kawaida.
Na wewe mama hapa katikati, je, na wewe unayaonaje maombi?
Tunamshukuru Mungu kwamba maombi yalikuwa mazuri, maombi yametutia nguvu, yametusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunamtukuza Mungu na kumshangilia.
Okay. Je, wewe una kazi?
Ndiyo, nina kazi.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mtumishi wa afya.
Wewe ni mtumishi wa afya. Aha.
Ndiyo.
Kwa hiyo uliweza kuhudhuria kazini vizuri, lakini pia ulishiriki maombi vizuri.
Ndiyo, nilikuwa naweza kuhudhuria kazini vizuri na kushiriki maombi vizuri kwa kuwa nilikuwa napanga muda. Muda wa Mungu nilikuwa na uheshimu na muda wa kazi pia nilikuwa na uheshimu.
Sawa sawa. Na wewe Mayu? Ehe, na wewe unaonaje maombi yamekusaidia?
Tunashukuru Mungu, maombi ni mazuri sana, yametusaidia na yametuvusha kututoa hapa kutupeleka hatua nyingine. Tunamshukuru sana Mungu.
Sawa. Na wewe
Mimi namshukuru Mungu, maombi yamenisaidia, yametuvusha hatua moja na ametupa ujasiri.
katika zamu zenu mlikuwa mnaomba masaa mangapi?
Zamu zetu tulikuwa tunaomba masaa 4, jumla siku nzima tulikuwa tunaomba masaa 8.
Jumla siku nzima masaa 8. Unafikiri kiroho umenenepa?
Kiroho nimenenepa.
Okay. Ehe, na wewe? Hebu nikuulize swali. Unafikiri maombi yana msaada kwenye utumishi?
Namshukuru Mungu kwa kufahamu kwamba maombi pia na yenyewe yana msaada kiutumishi. Pasipo maombi huwezi ukajua kusoma neno, huwezi ukajua kufanya lolote wala kumsaidia mtu awaye yoyote. Kwa sababu kanisani huwa tunafundishwa mtu akipata tatizo akiwa sehemu yoyote sio lazima tu umfate mchungaji. Hapana, ni lazima uhusike wewe ambaye unahusika na masuala ya maombi. Kibinafsi mimi maombi yamenivusha sehemu moja kwenda nyingine na uwezo wa kujisimamia hata nikiwa sehemu ya hatari mimi binafsi.
Unafikiri yale masaa 4 ilikuwa rahisi?
Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi kabisa, na kwa siku tulikuwa tunaomba 4 mpaka 8 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Kwa kweli Mungu katusaidia.
Sawa kabisa. Hapa tunaona kuna mchungaji pia. Hebu tuambie wewe mchungaji, mambo yako yanasemaje? Hebu tokea tu hapa nje watu wakuone vizuri. Ehe. Unafikiri haya maombi yana msaada kwa kanisa lako?
Nashukuru sana. Maombi haya yana msaada mkubwa sana. Mimi ninachoamini kwamba pasipo maombi hakuna kitu kinaweza kwenda, hasa kwa wewe uliookoka. Unahitaji maombi ili kuweza kufanikiwa katika mambo yako. Watu wengi sana wanafikiri kwamba mipango yao na mikakati yao, sasa na vile tunavyofundishwa kwamba mtu uwe mtu wa mipango, lakini pia uwe mtu wa mikakati, lakini bila maombi mipango yako haiwezi kwenda, kwa sababu shetani yupo kazini. Mimi ushauri wangu ni kwamba yeyote aliyeokoka anayemwamini Bwana Yesu anapaswa kuwa mtu wa maombi.
Ya. Unafikiri hizo zamu zilizokuwa zinapangwa watu walifanya kiukamilifu?
Mimi niliona walifanya vizuri kwa sababu wote waliomba vizuri tu sana, walijitahidi sana.
Je, katika maombi panapokuwa na watu wengi huwa kuna vurugu. Je, umewahi kuona makwazo au mabishano au mashindano yoyote?
Yaani hakuna makwazo wala mashindano yoyote, kwa sababu waombaji ambao walikuwa wanaomba kwanza kabisa walifundishwa neno la Mungu, wanajua kufuata kanuni za Mungu. Hata kama kuna makwazo, Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo anapokuja mtu yeye mwenyewe anaweza kukabiliana nayo kwa kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo makwazo hayakuwepo kabisa.
Je, mlijitengenezea sheria yoyote iliyokuwa inawapa hamasa na kusimamia kanuni ili mfanye vizuri?
Yes.
Mlijiwekea sheria gani?
Tujiwekea sheria kwanza kwamba lazima ujue kwamba wewe ni kiongozi, lakini sheria ya pili lazima uombe kwa sauti, kwa sababu unapoomba kwa sauti, hata yule asiyejua kuomba anaweza kujifundisha kupitia kuomba, kupitia sauti ya mtu mwingine. Lakini pia tulijiwekea upendo kwamba umpende rafiki yako kama nafsi yako mwenyewe. Yes.
Zilikuwa tu hizo sheria au kuna sheria nyingine mnaikumbuka wakina mama?
Imani,
Eh?
Unatakiwa uwe na imani
uombe kwa imani,
Nataka uwe na imani,
ya kwenye maombi, yabaki kwenye maombi na bidii pia.
Na bidii. Kuhusu makwazo,
usimkwaze mwenzako.
usimkwaze mwenzako. Kwa hiyo mlikuwa tu nyinyi au kulikuwa kuna wakina baba wengine ambao hawapo hapa?
Wapo wengine
Okay. Yaani jamani, hii ndio maombi. Lakini kuna kijana hapa naye mtanashati na shuka lake la Kimasai. Hebu kijana tuambie, unafikiri maombi yana baraka?
Maombi yana baraka, pia maombi yanasaidia kukua kiroho.
Okay. Sasa wewe kama kijana wenzako hawakuambia mshamba kwa sababu unakuja kukaa kwenye maombi usiku baadaye ya kwenda kwenye vijiwe au kwenda kwenye kuangalia mipira?
Hayo maneno nimekutana nayo sana, lakini nilisonga mbele.
Lakini ulisonga mbele. Unajisikiaje sasa, una kauzito fulani?
Ya, najisikia mzito.
Una kaneema.
Pia nilikuwa naomba kuwashauri vijana wenzangu ambao wameokoka. Kuokoka sio tu kuokoka kwa maneno. Pia ni kwa vitendo, lakini pia ili uwe umeokoka kisawasawa, lazima uwe mtu wa maombi.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukianza kupasua watu wakikwambia Freemason ni kweli?
Hapana.
Umeyatengeneza huku.
Ndio, ndio.
Ya, sasa mchungaji, Labda nikuulize swali.
Yes.
Leo mnamaliza maombi. Je, ndio inakuwa mwisho wa maombi ama kuna utaratibu mwingine mmepewa ama mmepewa na Mungu au mmejipangia wenyewe?
Maombi bado hayajaisha. Maombi bado yanaendelea, ila tu kuna utaratibu ambao upo unaendelea ambao Mungu ametupa.
Okay.
Maombi hayawezi kuisha.
Maombi hayawezi kuisha. Na hamkupata bugdha juu ya watu wenye eneo hili?
Buguza tulizipata. Kwanza kabisa tulipata buguza kwa watu, lakini kwa mazingira pia, unajua huku ni porini, kuna vitu vingi kama wanyama wakali na vurugu nyingine. Buguza zilikuwepo.
Zilikuwepo. Na kwa nini mliamua kujenga vibanda kama vitatu hivi vidogo vidogo na lile eneo kubwa pale?
Jambo la kwanza tuliweka vibanda hivi kwa sababu waombaji wako wengi na tunatakiwa kuomba kwa zamu, kwamba masaa yote maombi yanatakiwa yafanyike.
Kwa hiyo mlikuwa mna chain prayer.
Yes. Tulikuwa na chain prayer. Lakini pia hata usalama wa ligi pia na wanyama wakali huku. Ukiweka vibanda hivi inakuwa ni usalama upo wa kutosha.
Ya, siku moja niliona kuna nyoka mmemuua jioni jioni, nyoka mkubwa sana. Je, hamkuogopa?
Tuliogopa, lakini tulimuua kwa sababu alikuwa amekuja mpaka kwenye mazingira ya hema kabisa. Kwa kweli watu waliogopa, lakini kwa ujasiri walikuwa vijana hapa tukamuua.
Mlimuua. Ya, unawaambia nini Wakristo?
Wakristo ninachopenda kuwashauri kitu kimoja, kwamba maombi ndio nguzo ya mtu Mkristo.
Ndio nguzo.
Lakini pia maombi sio kitu rahisi sana. Maombi ni kitu kigumu sana, unatakiwa ujikane, hasa mwili kuna kuchoka, kuna usingizi, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwombaji lazima ukubaliane na changamoto zilizopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maombi yana vikwazo vingi sana.
Je, mtarudi tena hapa wakati mwingine au ndo basi tena?
Tutarudi.
Okay, je, mnaonaje? Mnaweza kufanya mpango na serikali ili ile eneo mpewe, mjenge kabisa eneo kwa ajili ya maombi?
Yes, tunatamani serikali iweze kutusaidia au kutuelewa kwamba ili eneo tungeweza kupewa, tungejenga nyumba ya maombi. Sio maombi kwa ajili ya Talitha Cumi tu, maombi kwa mtu yoyote anakuja hapa anaomba, kwa sababu maombi ni muhimu sana.
Okay.
Yes.
Dodoma kuna eneo lolote ambalo limetengenezwa kwa ajili ya maombi au kila mtu anakwenda hovyo hovyo?
Kwa Dodoma sijasikia, kila mmoja ovyo ovyo tu.
Sawa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na nyinyi, amekuwa baraka kwenu, na sasa muendelee mbele. Ya, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri wa miezi mitano mizito ya maombi nikiwa pamoja na watoto wangu wa kiroho. Mungu amenipa na imekuwa baraka. Sio hawa tu, wengine walikuwa hawako kwenye zamu. Tunapomaliza hapa, imekuwa baraka mno, na hii miezi mitano imekuwa ya nguvu. Kama nilivyosema, kanisa la Talitha Cumi limeshikiliwa na misingi mikubwa mitatu. La kwanza, msingi wa kwanza ni neno lisiloghoshiwa, ni neno ambalo linahubiriwa kwa uhalisia na kwa haki yote na kwa kweli yote. Lakini jambo la pili, Talitha Cumi imeshikiliwa na maombi. Maombi ni uti wa mgongo wa huduma ya Talitha Cumi. Lakini jambo la tatu, imeshikiliwa na sifa. Kwa hiyo tumejitengea mazingira ya kuwa na ibada za maombi mara kwa mara, na tunaona kupitia hivyo imeimarisha kiroho cha watu wengi, watu wengi wamenyanyuka, watu wengi wamebarikiwa. Na ninamshukuru Mungu amenipa watu wazuri, watu wanaompenda Mungu, watu ambao wako tayari kuteseka, kuumia na kujitoa sadaka kwa ajili ya Mungu.
Hawa ni baadhi ya walio wengi, wengine hawakufika, lakini tunamshukuru Mungu kwamba karibu miezi 5, sio tu mara ya kwanza hapa, tumekuwa tukija mara kwa mara, lakini kwa kipindi hiki tumekaa kwa miezi karibu 5, tangu mwezi wa pili tarehe 27 mpaka leo. Tunamshukuru sana Mungu, na kama unavyoona tumekuwa na baraka, tumetengeneza vibanda hivi vibanda, lakini japo sio sio vibanda vizuri sana, lakini vimekuwa baraka kutusaidia kwa ajili ya baridi. Dodoma mwezi ule wa pili, mwezi wa tatu, wa nne ni wakati wa mvua. Kwa hiyo tulianza pakiwa hatuna vibanda, mvua ilitunyeshea, lakini tukapata neema, tukajenga lile banda kule. Tulipojenga lile, watu wakaanza kufanya maombi pale. Baadaye Mungu akatupa mafunuo kwamba ili tuweze kufanya chain prayer tutengeneze vibanda. Tukatengeneza kibanda hiki hapa, tukatengeneza kibanda hiki hapa. Baada ya kutengeneza kibanda hiki, bado Mungu akasema bado tumekuwa wengi, tunashindwa kugawana kwa vizuri, tukatengeneza kibanda hiki hapa kingine. Na baada ya hapo tukawa tumetengeneza kibanda kingine kiko kule chini, lakini imekuwa baraka. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa mpenzi wetu na rafiki yetu, mlinzi wetu katika kila jambo. Mungu akubariki sana wewe unayeangalia documentary hii, kwa sababu tunaamini lazima tuwashirikishe wengine. Hatuna maana ya kujisifu, lakini ni ili kuwatia watu wengine moyo, ili waone mazingira yoyote yanaweza kuwafanya wafanye kitu kizuri cha Mungu kwa utukufu wa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Hatufanyi haya kwa maana ya kujiinua. Kwanza maombi ni vita, lakini ni kwa lengo la kukutia moyo na wewe mwingine. Unaweza ukafanya maombi hata katika vichaka, ukatafuta tu maturubai ya shilingi 20,000 ukatengeneza kibanda ili uweze kuwa salama kwa ajili ya baridi. Biblia inatuambia pia tuwe na akili. Bwana Yesu atusaidie sana, tuwe na akili. Na hii ndio maana tumeona tukuletee documentary uitazame, itakusaidia sana, kwa lengo kubwa tu kwamba Mungu anatupenda, Mungu anakupenda wewe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwetu sana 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 sana. Basi Mungu akubariki sana wewe uliyotazama hii. Tunaomba uendelee kutuombea, lakini Mungu akikugusa bado tunahitaji kutafuta eneo. Lengo letu kubwa ni kutengeneza senta kubwa ambayo watu kutoka kona mbalimbali duniani wanaweza kuja kuomba. Unajua kuomba ni kitu cha kupata utulivu. Kuna watu wanatafuta eneo la retreat lakini hawapati. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumeona ni vizuri tukushirikishe wewe pia mpendwa. Na hapa Dodoma kuna maeneo yenye milima mizuri na kuna maeneo ambayo tunaweza tukafanya kazi hiyo, na tunamwomba Mungu, tunaamini itawezekana. Mungu akubariki sana. Tunajua kupitia hapa tumeombea taifa, kupitia hapa tumeombea watu mmoja mmoja, tumemwomba Mungu alete amani Afrika, tumemwomba Mungu asimamishe watu kiimani na kiroho, tumeomba Mungu atuondoe kwenye majanga mbalimbali ambayo shetani amekuwa akiyafanya. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutusikiliza na asante kwa kuwa na sisi kwa dakika chache. Amen.